Haleluya, ndugu yangu, kuna wakati huwa najiuliza sana kwamba hivi nyinyi watu wa dunia ya saizi nyinyi huwa mnakiabudu kimungu cha wapi? Au ndo kile kimungu ambacho kililetwa na wakoloni eti wazungu ambao walikuja kututawala? Au ndo kimungu kile kile ambacho kililetwa na briefcase fulani la wazungu wakaletewa Waafrika waendelee kukiabudu? Ni kimungu cha wapi ambacho mnakiabudu kweli? Waza pamoja nami, fikiri pamoja nami. Tukienda kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 na ule mstari wa 27, anasema kwamba msinywe denge wala kuchonga pembe za ndevu zenu. Tukija katika kitabu cha Yeremia sura ya 49 na mstari wa 32, anasema siku zinakuja ambapo nitawakatilia mbali wote wanywao denge. Sasa wewe kijana wa saizi, wewe mtu wa saizi ambaye unaingia kanisani comfortable kabisa, unahudhuria kwenye vikao, yani kila kona unakwenda, halafu ukiwa umepiga lidenge, umepiga lidenge. Hivi ni Mungu wa wapi unayemwabudu wewe? Unatarajia kuingia kwenye mbingu ya namna gani wewe? Jifikirie, jifikirie vizuri. Unacheza kwaya sawa, unahubiri sawa, wewe ni mchungaji sawa, lakini umepiga lidenge, umechonga hivi hujui kwamba hilo ni denge? Hujui kwamba Biblia imekataza? Hujui kwamba Mungu hapendezewi na hilo jambo? Huwa nawaza sana ni kimungu cha wapi mnachokiabudu hicho. Pia kwa upande mwingine, kwa upande wa wanaume, unakuta mwanaume amevaa kisuruali fulani kinachochora mwili wake, kinachora vimatako, kinachora vimapaja. Yaani ndugu zangu, fikiria kwanza vizuri, hivi Mungu wa kweli anataka umwendee ukiwa na tabia kama hizo? Ikiwa hata serikalini ama kwenye kazi ama ukitaka ajira fulani, huwa wanataka mtu awe kwanza amevaa mavazi ambayo ni ya heshima, sio ya kihuni. Sasa kama wanadamu hawa wa kawaida wanatambua ya kwamba mtu akivaa kimodo ni muhuni, akipiga midenge ni muhuni, wanatambua hivyo. Je, huyo Mungu unayesema mnamwabudu hivi ni Mungu wa namna gani? Ni kimungu cha wapi ambacho mnakiabudu ndugu zangu? Hata kama mnasema mnamwabudu Yesu, sijui ni kiyesu cha wapi mnachokiabudu ambacho kinawataka mvae vimodo pasipo kukemewa, mpige midenge pasipo kukemewa. Timotheo wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 9, Biblia inasema kwamba vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri. Mavazi ya kujisitiri, kusitiri mwili wako ndio mavazi ya kiheshima ambayo hata Biblia inatamka. Sasa nyinyi ambao mnasema kwamba mnatumia Biblia, halafu mnaingia makanisani mkiwa mmevaa kisketi fulani, kwa upande wa wanawake wanavaa kisketi fulani ambacho kinaishia kwenye magoti, pia kinaminya mwili, yani wanaita sijui vinini, yani kinakuchora kimwili chako kama kilivyo, vimatako vinajichora kama vilivyo, yani vimatiti viko nje nje. Sasa hivi umewahi kujifikiria vizuri wewe kwamba ni kimungu cha namna gani unachokiabudu? Yaani Mungu unamwendea na mavazi ya namna hiyo. Sasa wengi huwa wanaenda makanisani ili kutega na kujitegesha. Wanatafuta wanaume, mwingine anajiunga na kikwaya ili wanapocheza kwaya pale wakigongana, tayari ni ishara kwamba baadaye tutakutana kule kule, baada ya kwaya na nini. Wengine wanapeana namba za simu, tutakuwa tunawasiliana na mambo ya kiroho na nini. Kumbe vinatafuta vimpenzi na vichumba ili kuzini na kufanya umalaya ndani ya kanisa. Na ndio maana vingi vilivyojaa makanisani ni vimalaya vya kutupwa na vingi vina ukimwi, vimetembea na wengi kwa sababu tu havimjali Mungu. Hivi wewe ni Mungu wa namna gani unayemwendea na kinguo ambacho kinauchora mwili wako? Vimapaja viko nje nje, mipasuo ya ajabu ajabu. Anasema mwanamke avae mavazi ya kujisitiri. Tuje upande wa pili, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 na mstari wa 5, Biblia inasema kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke pia.
Sasa wewe mwanamke ambaye unavaa kisuruali, hata kama hujaokoka, hata kama ni mpagani, kama unavaa kisuruali wewe ni mwanamke, hivi unajitakia nini kwanza? Nyinyi mnaoingia makanisani mkiwa mmejivalia visuruali, hivi mnamjua Mungu kweli au mnakiabudu kimungu fulani ambacho kimepakwa pakwa matope fulani au kimechafuliwa kina mimavi mpaka usoni humu, ndio mnakiabudu kimungu cha namna hiyo? Anasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Wewe mwanamke unavaa kisuruali. Kuna vimwanaume vingine ambavyo vimejitoa akili, vina ashumu akili zimefyatuka hivi, yani vinavaga sketi, yani serious kabisa, afu namwabudu Mungu. Hivi ni kimungu cha wapi mnachokiabudu katika dunia ya saizi? Pia mawigi na minywele bandia ni mlango mkuu wa mapepo kuingia katika mwili wa mwanadamu. Ukweli ndo huo. Sasa kama mtu wa dunia ambaye ni mpagani, hamjui hata Mungu, hataki hata kuokoka, ndio anavipendelea vitu kama hivyo, miwigi na nini. Sasa wewe mtu ambaye unaingia hadi madhabahuni ukiwa umeshikilia miwigi ambayo ndio mlango mkuu wa mapepo kuingilia katika maisha yako, je, Roho Mtakatifu atakaa kwako au ni shetani atakayekaa kwako? Licha ya kwamba tutaona ya kwamba unaimba, unaimbisha, unahubiri na nini, lakini Roho Mtakatifu atakaa hapo? Nakumbuka ya kwamba Roho Mtakatifu yeye ni mtakatifu, hakai mahali pachafu. Ukijichafua tu yeye anaondoka. Kwa hiyo kama mtu ambaye ni mpagani yuko free na wewe mtu ambaye unamwamini Mungu unakuwa free namna hiyo, hivi kuna utofauti gani sasa? Si heri uendelee kuishi kama yule mpagani wa nje alivyokuwa anaishi? Manake kutakuwa hakuna tofauti kati ya wokovu na mpagani, hakuna tofauti hapo. Ni sauti ya mtu aliye nyikani ikisema, tengeneza njia ya Bwana, nyosha mapito yake. Bwana anakuja na malipo, kila mmoja atendalo litapata ujira wake. Amen.